Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'd, yaqulu haqqu subhana: walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu ladhu ilmin lima 'allamnah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Tumeona watoto wapite milango tofauti, lakini hii ilikuwa kwa ajili ya kulinda hasad, kulinda uadui. Na walipoingia kupitia mlango mbalimbali kama alivyoamrisha baba yao, hilo halikuwa ni lenye kuwazuilia uamuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwao, isipokuwa ilikuwa ni huruma ndani ya moyo wa Yaqub juu yao, wasipatikane na jicho la husda. Na Yaqub ni mwenye ujuzi mkubwa na mambo ya dini yake aliyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya hai. Lakini walakina akthara nnasi la ya'lamun, wengi wa watu hawajui mwisho wa mambo au undani wake, na pia hawajui anayoyajua Yaqub ama nimshukie katika mambo ya dini yake. Alikuwa hazungumzi bure tu, kwa sababu al-ainu haqqun, jicho ni haki, jicho lipo na tunayaona watu wanaosibiwa nayo. Leo mtu mtoto wake anamweka kwenye TikTok, kwenye WhatsApp, nyumba yake, gari yake, kila kitu, lakini kumbe hajui kama anajidhuru. Basi wale wakawa wanajificha Saidina Yusuf asiwaone, lakini Yusuf alikuwa tayari ameshaika watu wa kuwachunguza, wa kuangalia wako wapi. Walamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi akhah qala inni ana akhuka fala tabtais bima kanu ya'malun. Wale bwana wakakamatwa, ndo nyinyi, ndo nyinyi, wakapelekwa. Walivyopelekwa, Saidina Yusuf akawakirimu, wakabadilisha nguo, wakala vyakula, wakalala. Lakini akasema kila mmoja akae ndugu na ndugu wake wa baba mmoja mama mmoja. Alikuwa anataka kujua ndugu yake ni upi. Wakakaa, na walivyokaa mmoja akawa yuko peke yake, Binyamin. Yusuf akasema basi mimi nitakaa naye huyu. Binyamin akashangaa, anakaa na mfalme, wazirul maliya. Basi Allah anatuambia walamma dakhalu ala Yusuf, na walipoingia ndugu zake kwake katika nyumba yake ya kukaribisha wageni wakiwa pamoja na ndugu yake wakawa baba na mama, Yusuf akamwona Binyamin. Ndio alivyokaa meza moja, akanamwambia nieleze habari za kakako, alikuwa vipi? Akamweleza ilikuwaje alipotea, akamweleza kwa nini wewe umezaliwa peke yako, akamweleza. Akaambia mniangalie mimi, miongoni mwao yumo kakako hapa. Kila akiangalia hakuna anaofanana na kakake isipokuwa yule aliyokaa naye mbele. Ndio akamwambia awa akha. Yusuf alimkumbatia ndugu yake kwa baba na mama, na akamwambia kwa siri, ana akhuk, mimi ni ndugu yako, sipate tabu. Fala tabtais bima kanu ya'malun, basi usihuzunike wala usingiwe na dhiki kwa yale walionifanyia kipindi kilichopita. Halafu akamwamuru afiche jambo hilo kwao wale ndugu zake. Sasa ile furaha yake ilikuwa kubwa, wakimwona akilia anaambia atulia. Walivyokuja ndugu zake wale wanaambia wewe unalia mbele ya mfalme? Anasema nilimhadithia hadithi ya mtoto mdogo alipotea, mfalme kanielezea na mimi ndio maana nikawa nalia. Yani akavunga, hakuambia ukweli wa kile ambacho alichokuwa, kumbe ameshajua kama yule ni kakake, kishapata taarifa zote. Falamma jahazahum bijahazihim, na alipowatayarishia Yusuf na wakabebesha chakula ngamia wao, jaala siqayata fi rahli akhi, aliwaamuru watumishi wake wakiweke kile chombo Ambacho alokuwa akiwapimia nacho watu kwenye vyombo vya ndugu yake Binyamin, kwa namna ambayo asitambue yoyote. Akaambia hichi mtaficha. Kumbe kuna mpango amekusudia, na mpango huu aliuona kwa khalati yake, kwa shangazi yake. Alivishwa mkanda ule, maana katika sheria yao mwizi anakuwa mtumwa, anabakia kwenye nyumba hiyo anatumikia. Kwa hiyo na yeye alikumbuka alivyovishwa mkanda ili abakie kwa Faika. Faika alikuwa ni shangazi yao, anti yao, na alikuwa akimpenda, ndo akamsingizia Nabii Allah Yusuf mwizi. Naye Yusuf kaikumbuka, kumbe hawa kule kwao mila zao ni hizi, wacha ndugu yao na leo aitwe mwizi ili awe mtumwa wangu, lakini ndugu yake. Thumma adhana muadhin ayatuha al-ir, wale wakaondoka na mizigo na Binyamin. Binyamin anaambia kweli nitarudi kuwa nawe? Ambia naam, nitarudi. Basi walipoenda kwenda zao, adhana muadhinun, aliita mwenye kuita, ayatuha al-ir, akasema enyi wenye ngamia waliobebeshwa chakula, innakum lasariqun, nyinyi ni wezi. Haya mambo akawa amedanganyiki, yamechanganya kabisa. Qalu wa aqbalu alaihim, wakasema wana wa Yaqub, madha tafqidun, wakamwelekea aqbalu alaihim, wakawaelekea yule aliyeita, kisha wakasema madha tafqidun, ni kitu gani mnachokikosa mpaka leo mkasema sisi ni wizi? Pale walipokuwa wamewakabili, kwani mmepoteza nini? Wanawauliza. Qalu nafqidu suwaa almalik, tumepoteza kopo la mfalme, suwaa ile pishi. Waliman jaa bihi, na ataelileta atapewa shehena nzima, himlu ba'irin wa ana bihi yazaim, shehena nzima ya ngamia, nami nadhamini wa hayo, ntalipa hiyo shehena, ntatoa mimi. Yule aliyeita ndo alisema tumekosa kipimo ambacho mfalme anapimia nacho, na zawadi za wenye kukileta nitosha ngamia mmoja ya chakula. Yule aliyeita akasema na mimi nadhamini na kuitoa ahadi hiyo, lazima tutajaza hiyo ngamia chakula. Nani amechukua? Tuambieni wazi, nani ameiba? La ilaha illa Allah. Lasna rabbu siwaka wala ma'budun ghayruk. Raditu billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Yaqub anapitia mitihani mengine, anataka kunyang'anywa, anataka kuchukuliwa mtoto wake. Subhana al-malikul quddus. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard, wakasema wallahi mnajua vyema kwamba sisi hatukuja kufanya uharibifu katika nchi hii, wama kunna sarikin, wala sisi si wizi. Hayo maneno wanasema ndugu zake Yusuf, tunaapa kwa Allah, nyinyi mna uhakika kwa mlioyashuhudia kutoka kwetu kwamba sisi hatukuja nchi ya Misri kufanya uharibifu. Wama kunna sariqin, nasi katika sifa zetu sio katika wizi. Angalia hapa wanajitakasa, wanasema wao hawana sifa ya uwizi na sio katika mwenendo wao kuwa wizi. Qalu fama jazaohu in kuntum kadhibin, wale waliopewa jukumu la kukitafuta kipimo walisema kuambia ndugu zake Yusuf, ni ipi adhabu ya mwizi kwenu nyinyi iwapo nyinyi ni warongo katika kauli yenu, sisi si wizi? Ipi sheria yenu, kutuambieni. Qalu jazaohu man wujida fi rahlihi fahuwa jazau kadhalika najzi dhalimin. Qalu jazaohu man wujida fi rahli, malipo yake ni yule ambaye ataonekana nalo yeye, huyo ndiyo malipo yake. Fahuwa jazau kadhalika najzi dhalimin, hivi ndivyo tunavyoyalipa madhalim. Sijui kama mtakuwa mmenifahamu. Yani ndugu zake Yusuf wakasema malipo ya mwizi ni kwamba yule ambaye Kitapatikana kilichoibiwa kwenye mzigo wa ngamia wake, basi yeye ndiyo malipo yake, yani atakabidhiwa kwa sababu ya wizi wake, kwamba yule aliyemuibia awe mtumwa kwake. Malipo mfano huu nayo ni kufanyiwa mtumwa, yani mtu atakuwa mtumwa. Tunawalipa wenye kufanya dhulma kwa kuiba. Hiyo ndio dini yetu na mwenendo wetu kuhusu wezi. Subhanallah, manake Binyamin atakuwa mtumwa lau kama angekuwa ameiba kweli. Fabadaa biwiyatihim qabla wiyai akhi thumma istakhrajaha min wiyai akhi, basi akaanza kwenye mizigo yao kabla mzigo wa nduguye, kisha akakitoa katika mzigo wa nduguye kile kilichoibiwa. Yusuf mwenyewe manake akaja hapo. Kadhalika kidna li Yusuf, hivi ndivyo tulivyompangia Yusuf. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah, hakuweza kumzuia nduguye kwa sheria ya mfalme, maana kwa sheria ya mfalme ingekuwa hatari, isipokuwa alivyotaka Allah. Sijui tumefahamiana. Narfa'u darajati man nasha, tunawakuza kwenye vyeo tuwatakao, tunawatukuza, tunawainua kama Yusuf kainuliwa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila ajuae yupo ajuae, alimun, ajuae zaidi. Subhanallah, hapa ndio mambo yalipotokea. Wale ndugu zake wakashangaa, wewe baada ya kukirimiwa kote, kumbe wewe ni mwizi. Subhanallah, ndio ikachaguliwa mizigo yao, ikakutikana Binyamini yeye ndo ameiba. Subhanallah, ilikuwa ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo uamuzi wa sheria ndugu zake Yusuf, huyu awe mtumwa. Narfa'u darajati man nasha, tunawainua daraja tunaowataka ulimwenguni juu ya mwingine, kama vile tulivyoinua Yusuf daraja juu ya ndugu zake, juu ya kila mwenye ujuzi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kuna mjuzi zaidi kuliko yeye, mpaka ujuzi ukome kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, mjuzi aliofichika naye anaonekana. Hawa jamaa walifurahi, lakini pia walihuzunika kwa sababu ahadi walichukua kwa baba yao kwa watamrudisha. Yusuf akamlaumu sana Binyamin na ndugu zake wakasema, angalia, baada ya khairi zote tulofanyiwa, kumbe umeenda kumuibia mfalme. Lakini wakasema huyu mtoto ni mwizi, na yeye sio mwizi tu peke yake, alikuwa na kaka yake huko nyuma alikuwa ni mwizi. Wanamwambia Yusuf, qalu in yasriq faqad saraka akhun lah, wakasema ikiwa huyu ameiba basi nduguye vile vile aliiba zamani, min qabl, zamani. Fa asarraha Yusufu fi nafsi, wanamkusudia Yusuf, aliweka siri moyoni mwake Yusuf, wala hakuwaonyesha, wala yubdiha lahum, wala hakuwaonyesha, lakini imemuuma, manake mwizi. Qala antum sharrun makana, akawaambia nyinyi mko katika hali mbaya zaidi kuliko huyu. Wallahu aalam bima tasifun, na Allah anajua zaidi hayo mnaosingizia. Manake imemuuma Yusuf kwa yeye ameambiwa ameiba zamani. Sijui tumefahamiana. Ndugu zake Yusuf wanasema iwapo huyu yuaiba, ametangulia ndugu yake kuiba, wakimaanisha Yusuf, amani mshukie. Yusuf aliiba, lakini uzushi, alificha na asarraha Yusuf. Yusuf akaficha ndani yake, ndani ya moyo wake, akazungumzia moyoni mwake kuwasema nyinyi ni wabaya zaidi wa mahali kuliko mliomtaja huyo Yusuf, nyinyi ni waovu zaidi katika nafsi zenu. Hao ni watu walikuwa wabaya sana, yani ni ndugu, lakini sijui ilikuwa ndugu aina gani. Hapa inaonyesha ndugu zangu, hawa ni ndugu waliozaliwa pamoja, wanasingizia na wizi, wanamsingizia ndugu yao mwizi, baada ya kumwokoa bado wanamgandamiza na wanatoa ushahidi kwa ndugu yao alikuwa na ndugu yake aliozaliwa pamoja ni mwivi vile vile alopita. Niambie, jamii unaishi na watu mmekutana tu ukubwani, hawakujua hata kusingizia mangapi. Na leo tunaona watu wa dini wanavyosingiziwa mabalaa makubwa na watu wa dini. Angalia, watu wa Mungu wanasingiziwa na watu wanaojifanya wa Mungu. Alhasil, kuna mambo ya kuzingatia sana.
Hapa Yusuf ilimuuma sana. Je, Yusuf sasa atamsamehe, atawachukua au mambo yataishia pale pale? Qalu ya ayuha alaziz, wakasema ewe mheshimiwa, inna lahu aban sheikhan kabira, huyu mwizi anaye baba, babake ni mzee sana. Fakhudh ahadana makanan, kwa hiyo mchukue mmoja wetu badala yake. Inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika muhsinin, katika watu wema. Washampaka matope, wanaanza kumbembeleza kutaka kuhurumiwa ili watekeleze ahadi baba yao. E kiongozi, hakika yeye ana mzazi wa kiume mkubwa wa miaka anayempenda na asiyeweza kuwa mbali na yeye. Kwa hiyo mchukue mmoja wetu badala ya Binyamin, sisi tunakuona minal muhsinin, miongoni mwa watenda wema, kwa vile unavyotutendea sisi na wasiokuwa sisi. Tutaendelea inshallah.